Habari zenu. Sasa kuhusu ishu ya akaunti zangu za Instagram na WhatsApp yangu kufungiwa na Meta. Sasa nimepewa ushauri kuwa tupeleke malalamiko kwa wingi kwenye bunge la Marekani. Actually sio malalamiko, tuliombe bunge la Marekani kufanya congressional inquiry into Meta's actions after the Tanzania massacre. Their actions ya kudisable accounts za Tanzanian activists, local and international. Na wengine wetu tukiwa hapa hapa Marekani. Kwa hiyo tuwaombe wafanye hiyo inquiry. Kwa hiyo lazima tuombe kwa tukiwa wengi, na ukweli ni kwamba Meta wameturudisha nyuma sana Watanzania, yaani wametuaffect mno, wameturudisha nyuma sana, wametuondolea central point that we had ya kujiorganize, ya ku have solidarity and to have one voice. So we have to fight, na fight yetu lazima tuipeleke kwa watu husika ambao wana power, wana nguvu ya kufanya kitu, na watu wao ni bunge la Marekani na ikulu ya Marekani. So hapa nimeweka contacts za bunge la Marekani na ikulu. Kwa hiyo naomba kila mtu tupige simu na kutuma email. Yaani kila mmoja wetu piga simu na kila namba ulioweka hapo, piga hiyo simu, tuma email kwenye hizo link, kila mmoja wetu lazima afanye. Tuwaombe na ndugu zetu wa Kenya watusaidie kwenye hii kampeni. Tunaomba wa Kenya kama jinsi ambavyo mmetusaidia kila kitu, please help us also to contact Congress na White House ili ifanyike inquiry kwenye kitu ambacho Meta wamekifanya. Yeah, also kwenye hizo email pia tuombe kama if Congress can also come up na legislation mpya kwa ajili ya kuprotect significant public interest accounts, kwamba kuwe kuna jinsi yoyote ya kuwapeleka mahakamani na kupata resolution. Anyway, yeah, so naomba kila mtu ajitahidi, tutume email and we have to keep fighting. Ngoja niwaambieni, hakuna kurudi nyuma. Eh? Tumefika pazuri, tumefika pazuri, hakuna kurudi nyuma. Dunia nzima iko nyuma ya Tanzania, dunia nzima iko nyuma yetu. Tutawashinda hawa wauaji, tutawashinda, tutawashinda, lakini lazima tuendelee kupambana.